CHITAKI ya kwake Diamond Platnumz tayari imeshatoka, inapatikana katika digital platform tofauti tofauti za kupakua muziki, lakini pia za kusikilizia muziki. Moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wakikisubiria kwa hamu. Hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kupost kwenye kurasa wake rasmi wa Instagram kionjo cha wimbo huo rasmi. Siku ya leo wimbo huo umetoka, produced by S2 Keys and mixed by Lizer Classic.
Oh yes, oh yes.
Habari ni kwamba aliyekuwa akisemwa kwamba yupo katika record label WCB and atakuja kutoka Hanstone, ame tusemeje, yani kwamba wimbo wa CHITAKI kama wamemkopi au wameiga yeye anavyosema kwamba wameiga kwenye moja kati ya nyimbo zake.
According to yeye sasa. Lakini unajua hajasema kitu, ameposti tu. Alafu ameposti clip ya kwake. I mean, ngoma yake inaitwa nime nini? Natetemeka.
Natetemeka.
Alafu kuna akapost clip ya Diamond Platnumz akiwa anacheza na Mbosso na Zuchu, ila akawa amewapa bra fulani hivyo huwezi ukawatambua, labda huo umeiona clip. Alafu akaandika shame on you.
Yes. Lakini kabla tujalizungumzia hilo swala, hivi juzi tu kuna watu walifanya naye interview Hanstone, the way alivyokuwa akizungumza ni kama mtu fulani ambaye ana hasira sana na WCB and Diamond Platnumz.
Sijajua kwa nini, kwa sababu hakuna mmoja kati yao aliwahi kutoka akasema kilichotokea kati yao, lakini alichosisitiza mara baada ya ile interview ni kwamba acheni hayo yote yanayoendelea, subirieni muziki wangu. Na leo hii amekuja kupost hiyo clip yake na clip ya Diamond Platnumz na Mbosso na Zuchu, hiyo ya CHITAKI. Hii ngoma kulitaja jina lake.
CHITAKI, yani imekaa kitoto fulani.
Yani kama sipendi hivi.
Yani sometimes mpaka unaweza kujishtukia kwamba mbona kama naongea kama kitoto hivi.
Mbona kama naongea kama mtoto, yes. So ameandika caption kwa herufi kubwa, shame on you. Alafu akaweka emoji zile kama analia mpaka mafua, you understand?
Kuna moja kati ya story ambayo niliwahi kukutana nayo mahali fulani kwamba Hanstone alikuwa anahusika katika kuandika nyimbo za Diamond Platnumz.
Hakuna mmoja aliyewahi kutoka na kuthibitisha hilo. Kwa hivyo tutaliacha tu nyuma ya pazia kama lilivyoachwa. Lakini kama ni kweli ilikuwa hivyo, nafikiri kwa hizi attitude ambazo anazionyesha angesema.
Yes, angesema, yani lazima tu angesema kwamba bwana, nyimbo hii, nyimbo hii, nyimbo kwa the way sasa hivi jinsi Hanstone alivyo ni mtu fulani anaonekana kama kachafukwa sana yani.
Kama hataki kusikia la mtu, hataki.
Yani vyovyote mtakavyomuona iko kisawa.
By the way, kwenye hii post yake nimeona comments nyingi nyingi sana. Wengine wanamtuhumu Diamond Platnumz, wengine wanamtuhumu yeye kwamba alikaa kimya, alipotea, wamemsahau, kwa hiyo ameona arudi kwa namna hii. Kila mtu anaongea la kwake, lakini sijui kipi cha kuamini, sijui kipi cha kuacha kukiamini, lakini ndo kama hivyo, ameweka wimbo wake, ameweka na Diamond Platnumz. Mimi sitaki kuongelea. Anyways.
Sarafina, of course wewe huo wimbo wa Hanstone ambao yeye kasema Diamond amemuiga umeusikiliza. Ni kaigwa beats, melody ama ni kitu gani wewe kwa jinsi ulivyosikiliza? By the way, kwangu mimi naona beats zinafanania, yani kwamba zinakaribiana karibiana ila sio kufanania ile kabisa.
Ukisema hivyo utasemaje kuhusu wimbo wa Ned Music na huo mpya, wimbo wa Ned Music mpya na wa Rayvanny na Diamond?
Yes, Nitongoze.
Nitongoze. Utausemaje? Yaani muziki sasa hivi when it comes to beat, kwa sababu wengi wanakopi.
Yes.
I don't know if ni kucopy au ni kufanya nini, lakini beat nyingi zinaendana.
Na kuna moja kati ya concept ipo kwamba muziki lazima ufanane na muziki. Yaani muziki hauwezi kufanana na kitu kingine.
Sasa utafanana na nyoka, ni muziki.
Umeelewa? Na ni vitu vya kawaida kwamba kuona kitu kizuri unapita nacho. And of course sio mara ya kwanza na sio tu kwa Diamond, tumeona wasanii wengi wakubwa hivyo vitu ni vya kawaida.
Oh yeah?
Watu wanapita katika beats zile zile, umeelewa? Mtu anaona kitu kizuri, umeelewa, anaona why not? Mtu anakuwa anabadilisha tu vitu vidogo.
Lakini sema si kuna kuwaga na taarifa. Kuna taarifa fulani wanapeana au?
Okay, taarifa inakuwa pale ambapo mtu unakuta akachukua ile beat kabisa. Lakini pale kuna mtu kachukua tu vionjo. For instance, this time Diamond anatumia zile chorus choir ambazo mara ya kwanza tumeweza kuzisikia kwa Asake. Umeelewa? Hasa hapo tena Asake hawezi kwamba kucomplain. Hajapita kama alivyopita ila akatumia ule mtindo wako chorus choir. Umeelewa?
Mbona kama ngoma ya Mbosso ilishushwa kwanza, alafu ndo ikarudishwa?
Ile ngoma ya Mbosso kwa sababu Diamond akapita katika melody ambazo alipita nazo Asake vile vile.
Kwa unataka useme
Sio chorus choir, sio kwenye chorus.
background itamuua sana Diamond, kwa maana ya background ya kuchukua vitu vyake.
Yeah, of course Diamond kama unamfuatilia vizuri, Hizo tuhuma za kukopi yaani ni muda mrefu sana amekuwa akiambiwa sana hizo anakopi anafanyaje. Ila mimi kuna kitu kama anamuelewa kwamba yeye anaangalia what is money. Yeye ndo tunachokiangalia.
Ah, okay. Business wise, right?
Yes.
Lakini hii ya Hanstone imekaa vipi? Kwa sababu yeye mwenyewe hajasema kama wamemkopi, ila katuwekea tu hapo. Kwa kusoma ujui hata video na kusikia pia uwezi.
Hata kusikia napo uwezi.
Ndo katuwekea hapo, ila kaandika tu shame on you.
Lakini mimi kwa upande wangu unajua Hanstone ni msanii ambaye ana ingawaje mwenyewe sijui labda anaamini kwamba watu wanamjua sana, lakini ni msanii ambaye anahitaji sana nafasi. So kama anahitaji nafasi, labda alishindwana na WCB, hatujui, lakini sio kitu kibaya. Anachohitajika ni kwamba kuwapa kile kitu ambacho mashabiki zake wanakihitaji, right?
Sure.
So mimi ningeona kama ni kweli ingekuwa tu ni shout out kwamba yes bro Big kapita katika kitu ambacho nimekitengeneza.
Sasa inategemeana na terms walizonazo.
Ah no, yani hata kama ni hivyo, lakini yani kuna ile tu kwamba okay sawa ndio, yani wewe mwenyewe ukikaa ndani kwa ndani binafsi yako unasema da, ila bro kapita kwenye show yangu afa.
Let's talk about Hanstone. Hanstone na Chibonge ilikuwaje? Unajua Hanstone naye ile Chibonge ya Aba.
Yani Hanstone ni moja kati ya wasanii ambao tena tulivyosikia kwamba yupo WCB tulikuwa tuna expect makubwa sana, mpaka watu wanasema huyu akitoka Marioo atafute pa kukaa. Kwa sababu ya zile ngoma zake. Ukiangalia zile Yokote, ukiangalia kama Chibonge alipopita, kuna ile kwamba After School Bash mule yupo na Whozu, yani kwamba unamsikia kabisa.
Ah, Yokote ile aliua. Let me tell you one thing. Nimekwambia Chibonge kwa sababu walizinguana wakamtoa Hanstone wakamweka Jinako.
Wakamtoa Hanstone. And the story behind ilikuwa ni kwamba Dogo tayari alikuwa kuna watu walishaanza kumshika, umeelewa?
Unakumbuka hiyo coincidence?
So yes, and japo stories za mwanzo mara ya kwanza alikuwa ni Harmonize, kipindi Harmonize bado hajatoka ndo alikuwa anamshika yule dogo.
Ambao pengine ndo WCB.
So baada ya Chibonge kutoka kwenye mambo ya video ni nini, kama wakashindwana na yule ambaye alikuwa akimsimamia Hanstone.
Akazingua. Sema alinyosha.
Yes, alikuwa akimshika Hanstone by that time na wakina Aba, which kwamba Aba akasema sasa tunashoot video na mtu ambaye kwenye video atokei.
Tunashoot video vipi na mtu ambaye yupo kwenye audio lakini kwenye video asiwepo?
Video tunashoot vipi? Ndo akaamua nini kutoka, lakini all in all kwamba kwenye Chibonge alinyosha.
Ah, alinyosha sana.
Na bila kusahau kwamba alimpa Maua Sama moja kati ya nyimbo ambazo sidhani kama Maua Sama anaweza akapata kama ile Yokote.
Hivi anayo. Yokote ilifanya vizuri sana, ni kama darasa na muziki.
Yes, yani Yokote ilikuwa ni nyimbo ya taifa. Wapi unaenda? Yani wapi wewe unaingia usikutane nao?
I say.
Umeelewa?
Sema Hanstone ana kipaji kikubwa sana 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 sana, na mara nyingi watu wanaojuaga sana huwa wana mapungufu yao.
Mimi naweza kusema kwamba Hanstone ni kama Rich Mavoko. Rich Mavoko ni of course ni wasanii wenye vipaji vikubwa sana, lakini wasanii ambao wakipata competition kidogo ndio hapo utakapoona uwezo wao zaidi. Ila wakiwa kawaida, tunazungumza kitu ambacho kipo. Rich Mavoko ambaye kipindi ipo kwenye competition na kina Harmonize, kina Rayvanny WCB, alikuwa anatoa kazi unasema yes, lakini this time unamuona anatoa kazi lakini wewe unaona kabisa hii sio quality ya Mavoko. Yaani Mavoko ana quality yake, lakini quality yake ni paka apate ki competition fulani.
So we need new challenges.
Yes, ndo kama Hanstone unakuta kama kwenye EP yake nyimbo zimetoka, la nyimbo nyingi ni za kawaida.
Lakini watu wengi pengine huenda hawajasikiliza.
Umeelewa? Yaani ukiangalia kwenye EP yake na ukija kufananisha na alipopita kwenye Chibonge, kwenye Yokote, utakuja kuelewa kwamba huyu mtu kuna mahali ya competition tu.
Anahitaji competition.
Yaani anahitaji akae sehemu fulani ile yenye competition ndio utamuona vizuri.
Okay. Now I understand the vibe. Chitaki.
Yes, kama bado hujasikiliza wimbo wa Hanstone ambao anasema Diamond Platnumz amemuiga kupitia track yake mpya ya Chitaki, nenda kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ama kwenye platform yetu ya Instagram @RickMediaTZ ili uweze kusikiliza kile ambacho Hanstone ana blame kwamba Diamond Platnumz amemuiga kwenye wimbo wake mpya wa Chitaki. Baada ya kusikiliza, njoo kwenye comment hapa tuandikie, je, ulichokisikiliza ni sahihi na kile ambacho Hanstone anakilalamika? And of course, hii ilikuwa ni E Trending ya Rick Media, Sarafina Jelly, and this is Charming Chaz, we out here.